Bwana, Mzizima Dabi ndio wimbo mkubwa kweli kweli kwa sisi wanafamilia ya mpira wa miguu. Mambo mazito kweli kweli, mnyama mkali dhidi ya Azam FC. Wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa huko Chamazi. Mchezo ulitakiwa upigwe KMC, lakini ghafla ukaota mbawa. Utakwenda kupigwa Benjamin Mkapa ili mashabiki 60,000 washuhudie mbungu ya kibabe kweli kweli. Ni mchezo wa aina gani? Endelea kuwa nasi, lakini tunakusogezea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi cha Azam FC kuelekea kwenye mchezo mkubwa kweli kweli. Mimi pamoja na Yusuf Katalambula. Lakini kabla hatuja kujuza chochote, wacha nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matili wa chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Katalambula Yusuf, mambo vipi?
Yes, nipo poa.
Uko vizuri?
Ah, nipo safi kabisa.
Mzizima Dabi miongoni mwa mechi ambazo inaonekana kama zimeshikilia hatma ya mbio za ubingwa, hii pia ni miongoni mwao.
Mm. Mm.
Yaani sio leo Simba labda akifungwa mbio zake, lakini miongoni mwa zile mechi inaonekana zinatikisa tikisa kidogo hatima ya ubingwa, hii ni miongoni mwao.
Yes, yani eh. Yeah. Mm.
Wewe unakubaliana nayo?
Yes, na kama ingekuwa tupo nchini Spain kwa maana La Liga, huyu Azam tungemuita Atletico Madrid.
Yes. Madrid ndio.
Yeye anatibua tu, ingawaje mkijichanganya nyie yeye anabeba.
Ndio.
Kwa hiyo mechi ya kwanza Azam alimfunga Young Africans.
Very sure Katala.
Yeye akaja akafungwa na Simba. Mechi hii pia yupo na Simba.
Swadakta.
Kwa hiyo Simba na Yanga katika hesabu zao za wao kuchukua ubingwa, miongoni mwa timu ambazo wanazihesabia ni pamoja na Azam.
Yes.
Kwa hiyo Azam naweza nikamuita kama Atletico Madrid wa Tanzania.
Okay.
Ingawaje sasa Atletico kachangamka. Huyu wakoto sisi huku Bongo kazubaa. Ndio maana ule kuna muda anaweza yeye anatingisha tingisha nini
Na kuna muda analibeba.
analibeba yasi. Na kuna muda huku kimataifa pia anafanya vizuri. Sasa hivi tunazungumza yupo hatua 16 bora.
Yes.
Lakini huyu Atletico wa kwetu sisi huyu anaweza kachachafya kachachafya alafu da kwenye ubingwa mwisho wa siku mafi shughuli. Huko kimataifa ndo usimtaje kabisa.
Maneno hayo ni zaka za kazi ndio yapendi bwana Katalambula Yusufu, kwa sababu anaamini Azam wao ni timu bora. Ni swala la muda tu, lakini wanaona wao ni timu bora na wameinvest pesa nyingi. Lakini kusema Azam anakuwa kama mbwa wapo ofisini yule Roxy, kwamba ukifungua geti anaweza akabwaka kweli kweli, akifika karibu ananyamaza kimya, yani hakufanya chochote.
Mm. Mm. Mm.
Sio maneno mazuri.
Kujifunza vizuri ni kusikiliza ule ukweli ambao unakuuma.
Yes.
Huu ni ukweli. Yaani huu ni ukweli upo hivyo. Sawa na investor na nini. Aya basi tuachane na opinion, tuachane na mawazo tu ya watu.
Yes.
Twende kwenye fact.
Facts.
Hiki ambacho kinazungumzwa kipi cha uongo?
Vyote ni vya kweli.
Sasa.
Azam kimataifa ni mbwa ambaye anabweka, lakini ukimsogelea
Mm.
hamna anachokufanya.
Mm. Hana pointi hata moja kimataifa.
Ndio.
Hana pointi hata 0 point ngapi. Hata Namungo anazo pointi 3 pointi ngapi sijui, kacheza tu wa makundi.
Na Mungu hatari wewe. Na Mungu kimataifa huwezi kumfananisha na Azam FC.
Kacheza tu wa makundi.
Yes.
Azam kimataifa yupo. Huku kwetu mara ya mwisho kuchukua ubingwa sijui 2013 sijui 12.
2000 na yes.
Hajachukua tena.
Okay.
Licha ya makubwa alikuwa nayo, ameinvest na kiwanja na nini, lakini bado kwenye ukweli unabaki kuwa ukweli. Ingekuwa labda haya tunayazungumza kuhusu labda Simba, wangetumbua, wangesema mimi nimechukua mara ngapi, robo finali za ngapi. Kuhusu Yanga angetumbua, lakini kuhusu yeye ukweli huu upo wazi. Pengine hata tungeizungumza Coastal Union ama Mtibwa, bado Mtibwa ni bora kwa Azam kwa sababu umechukua makombe mengi kuliko Azam. Kwa hiyo naelewa nini ambacho kinamuuma na kinamsumbua, lakini nafikiri ile kauli ya Amir Kiemba Baba Wili bado inamtesa kichwani.
Ndio. Kauli iliyomuuma Zaka za kazi ni Amri Kiemba kusema ya kwamba Azam FC wanapocheza na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, maandalizi yake yanakuwa ya kawaida mno, na kama vile wanakwenda kwenye mazoezi, hata wakifungwa viongozi wenyewe wana relax, hakuna zile purukushani.
Mm. Mm.
Lakini wanapocheza na timu nyingine hususan Young Africans, mazoezi yake yanakuwa magumu Mno. Yani nguvu nyingi zinatumika, motisha, fedha, lazima tushinde huu mchezo. Wanapopoteza malalamiko yanakuwa mengi, na huenda kuna nyakati anatafutwa mpaka mbuzi wa kafara. Nani amesababisha tumefungwa hii mechi? Kwa hiyo hayo ndio yanamuuma Zaka za kazi.
Sema na
Sawa, tutazame sasa uhalisia wa mchezo wenyewe. Tumezungumza kimataifa, Azam FC ni kama vile mbwa ambaye anabweka lakini ana mafanikio makubwa. Lakini huu mchezo ambao tunakwenda kutazama ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Young Africans alishacheza jana, leo tunawatazama Simba na nani? Na Azam FC.
Azam, yes.
Kumekuwa na kaugumu wanapokutana. At least ni miongoni mwa timu ambazo zinaleta ushindani, zina wachezaji wakubwa na huwa mara kwa mara kuna upinzani mkubwa wanapokutana. Katalambula Yusufu, kabla tujatazama vikosi vya timu zote mbili, Azam FC pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, hii ni picha aina gani tunaipata kuelekea kwenye huu mchezo?
Ni mchezo mzuri. Ni mchezo ambao kila mtu anatamani kuutazama.
Very sure.
Ni mchezo ambao pia umeshika hatima ya ubingwa walau hata kwa asilimia kadhaa, ingawa sio asilimia zote.
So doctor. Ndio.
Lakini pia ni mchezo ambao utaenda kujibu maswali mengi sana ambayo watu wanayazungumza.
Okay. Sawa.
Watu wanazungumza kwamba Azam FC akikutana na Simba inakuwa mechi ya kawaida. Wengi wanafika mbali wanasema mechi ya kifamilia. Lakini kwenye duru ya kwanza huu mchezo ndio mchezo ambao umetoa faulo nyingi sana, zaidi ya 33 ama 33 34, watanisaisha kama nitakuwa nimekosea, lakini humo tofauti na michezo mingine.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa ni mchezo ambao ni mgumu, lakini niwape watu tu elimu moja.
Yeah.
Mimi siamini kile ambacho kinazungumzwa kwamba mechi ya Simba na Azam ni mechi ya kifamilia.
Na Azam. Yes, family friend.
Mimi siamini hata kidogo. Ila ninachokijua mimi, kuna kuaga na zile gemu ambazo mtu anakufunga kwa mazoea. Ipo hivi, hata huko barani Ulaya kuna timu inaitwa Nottingham Forest.
Okay.
Hawa ni mabingwa wa zamani wa Champions League, wamechukua mara mbili.
Ndiyo Katalambula.
Nottingham Forest kwenye michezo mitatu aliocheza dhidi ya Liverpool, mchezo mmoja ameshinda, michezo miwili ametoa sare.
Yes.
Huo ni Nottingham Forest. Lakini timu kama Fulham akicheza na Arsenal the Gunners, kwenye michezo minne ya mwisho Fulham ameshinda miwili, miwili ametoa sare.
Yes. Okay.
Atletico Madrid mpaka Diego Simeone El Cholo aliwahi kusema kwamba light kama Cristiano Ronaldo asingekuwa mchezaji, sisi Atletico Madrid tungekuwa tuna makombe matatu ya UEFA Champions League, kwa sababu haijalishi wao wapo bora kiasi gani na Madrid wapo wabovu kiasi gani, lakini wanapokutana dhidi ya Real Madrid wanafungwa.
So doctor.
Hii inatokana na nini? Kuna zile timu ambazo zinakuwa zinajua, yani mnafanana jinsi ya uchezaji. Kwa maana kama nyie wao wanacheza total football na nyie total football, Gegen Space na nyie mnacheza hivyo hivyo.
Yes. Yes.
Hii inategemea na huyu ambao unaenda kucheza naye, hasasa endurance, ana uvumilivu kiasi gani wa kuwahimili nyie, amewazidi kiasi gani.
Ndio.
Azam aina ya uchezaji wao haitofautiani sana na Simba, kwa maana ile falsafa yao ya uchezaji.
Sawa. Sawa. Yes.
Anapoenda kukutana na Simba, changamoto ambayo anakutana nayo Azam, anaenda kukutana na Simba ambayo inakuwa na morali kubwa sana, pengine labda tunasema ile mchezaji wa 12 kwa maana shabiki naye wanaongeza motisha, lakini kile ambacho kinazungumzwa kwa Simba labda kabla ya game ile yale ambayo yanatoka kwa mashabiki, viongozi, jamani, mchezo inabidi tushinde, nimeona Yanga alipo inabidi tufanye hivi,
Yes. Ndio. Na Simba labda mechi zao wanacheza kwa wanasema mentality ya kibingwa.
ya wanakuwa na mentality ya kibingwa, alafu akiingia uwanjani sasa unakuta ile bato ya mchezaji mmoja mmoja inakuwa upande wa Simba. Mara nyingi timu hii lazima ishinde, yaani haijalishi imekutana vipi, lakini lazima ifanye nini?
Okay. Yes. Ishinde.
Ishinde.
Sawa.
Na ukiangalia mechi 24 za mwisho walizokutana Simba na Azam, Simba ameshinda mechi 9, mechi 10 wametoa sare.
Ndio.
Azam ameshinda mechi 5. Kwa maana hapa nazungumzia zile mechi za Azam Sports Federation Cup katika michezo yote ambayo wamekutana.
Wamecheza.
Kwa hiyo mimi naamini kinachowaponza Azam wakikutana na Simba bado hawabadiliki kwenye uchezaji wao. Tuliona mchezo wa Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Staili ya uchezaji wa kocha Namungo kwa maana Juma Ramadhani Mgunda Alipocheza na Simba gemu ya kwanza, umeona alijaribu kucheza ile style yake boli itembee. Ukaona Simba ikawa bora sana, walidominate kwenye kila kitu, wakapata ushindi wa magoli 3.
Yes.
Lakini mchezo wa marudiano ukaona mwalimu akaamua kubadilika na Simba kweli wakakutana na mchezo mgumu. Tukaona hata aina magoli ambayo wameyapata, kwa maana walipata penalty 3, ingawa mmoja alikosa, lakini hata goli ambalo wamelipata dakika za jioni ambao pia na Mungu alikuwa hapo pungufu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ili Azam aweze kufuta uteja wa kupoteza dhidi ya Simba Sports Club, anatakiwa afanye vizuri homework yake.
Yes.
Inabidi abadilike kutokana na kile ambacho upo nacho yeye ili aweze kupata ushindi.
Okay.
Unaweza ukaniuliza kwa nini sasa hivi Arsenal amekuwa anafanya vizuri sana dhidi ya Manchester City, ingawaje mechi za nyuma Arsenal kila kukutana na Man City anapotea.
Ndio. Lazima potee.
Yes, kwa sababu sasa hivi Arsenal akikutana na Manchester City anaamua kubadilika.
Ndio.
Sisi
Okay.
tunacheza tic tac kwa maana Arsenal. Manchester City naye anacheza tic tac. Tukisema tuwaige jinsi ya wao ambavyo wanacheza, tukienda mchezaji mmoja mmoja wao wapo bora, wakatoa na Erling Braut Haaland, nyie mna Kai Havertz, kwa maana sio namba 10 asilia. Wao wana Kevin De Bruyne, nyie mna Martin Odegaard.
Ndio. Ni na Martin Odegaard.
Wao wana sijui Rodri, wana nani, nyie mkija kuangalia bado hata kama mkasema first 11 mkalingana, bado nje wana watu.
Okay.
Anatoka Kevin De Bruyne, anaingia Ilkay Gundogan. Lakini nyinyi huko akitoka Martin Odegaard anaingia nani? Unaanza kuona changamoto mara Mikel Merino na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo lazima Azam ili waweze kufuta huu uteja, mechi yao inapokaribia kucheza na Simba wajaribu kubadilisha baadhi ya vitu, kwa sababu kama wao wakaamini hivi hivi ambavyo tunacheza tunaenda tukawafunga Simba.
Ndio. Yes. Ndio.
Simba akifanya homework yao vizuri, akiingia dakika 15 za mwanzo, wanasema dakika 15 za kumsoma mpinzani wako. Wakishamsoma wakajua huyu kaja vile ambavyo anakuja, basi wanamfunga kimazoea. Mimi nasema wanakufunga kimazoea.
Okay.
Lakini wakija wakaona mmeleta kitu kipya, hapo pia hata mwalimu naye mnamvuruga, na unasikia hesabu za mapema dakika 20, dakika 30 kafanya sabu. Kwa hiyo Azam huwa wanafungwa na Simba kimazoea, na sio kwamba labda wanafungwa kifamilia, kwa sababu pia tunauona mpira.
Okay.
Kama labda ingekuwa Azam akutana na Simba, Fei anakaa nje, Mendoza sijui anakaa nje, kina Kamiko anakaa nje, yaani ile first 11 yao yote kina Bitegeko anakaa nje, hapo tungeweka lakini first 11 yao inakuwa ile ile, lakini bado anafungwa.
Yes.
Na sio kwamba labda wanakuwa hawapo katika form, wanakuwa hapo katika form bora sana, lakini bado wanafungwa. Kwa hiyo wanakuwa wanafungwa kimazoea, kwa sababu wanacheza na Simba vile ambavyo wao kila siku wanacheza, na mwisho wa siku Simba wanawini kwenye maeneo madogo madogo ambayo nimeyataja mwanzo, labda mashabiki, mentality ya ushindi, mchezaji mmoja mmoja na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mimi naona, ingawaje naheshimu pia wale ambao wanasema kwamba mechi ya kifamilia na kadhalika, lakini mimi nipo tofauti kidogo kwenye kile ambacho kinazungumzwa kwenye mchezo huu wa Mzizima Dabi.
Bwana sawa, Katalambula Yusufu, nimekuelewa vizuri kweli kweli kile ambacho umetujuza kuelekea kwenye huu mchezo. Tathmini yako fupi, ni kikosi cha aina gani Azam FC, lakini pia ni kikosi cha aina gani Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo utakuwaje? Kwa nini Azam FC wamekuwa kidogo wana uteja kwa Wekundu wa Msimbazi Simba? Sasa tutazame kikosi cha mnyama kuelekea kwenye huu mchezo. Wewe mapendekezo yako yako vipi na nini hasa ambacho kikifanyika kwenye kikosi huenda pia tukaona yale maneno ya hii ni familia inakutana?
Winning team never change.
Okay.
Na timu ambayo naizungumzia hapa ni kile kikosi ambacho hakijawahi kupoteza mchezo wote kama wakiwaga kamili pasipo kutokea changamoto yoyote, labda mchezaji kuumia na kuharibu mbinu za mwalimu, kwa maana kocha Fadlu.
Ndio.
Kikosi hichi ambacho naenda kukiona mwalimu akiingia nacho mara zote huwa anapataga ushindi, labda itokee labda Shemaloni kapata matatizo katoka, ama Yusuf Kagoma kapata matatizo katoka, ama Abdulrazak Hamza, lakini kama wote wanaanza basi mara nyingi sana huwaga anapata ushindi.
Yes. Sawa.
Na kikosi chenyewe golini Musa Pinpin Kamara katika milingoti ile mitatu, fullback ya kulia Shomari Kapombe na fullback ya kushoto Mohamed Hussein Zimbwe, kwenye 4 na 5 Abdulrazak Hamza pamoja na Sheikh Mpondo Maron ukuta Eriko, Lakini kwenye double pivot kwa maana 6 na namba 8, Fabrice Luamba Ngoma midfield master anakaa kwenye eneo la namba 8 na namba 6 anakaa Yusuf Mwana wa Kagoma.
Sawa. Yes. Shefondo Malone. Yes. Na 8, yes. Yes.
Kwenye viungo washambuliaji leo namuona Kibu Dennis Prosper atarudi kwenye eneo lake, lakini Jean Charles Ahoua as usual ataendelea kukaa katika eneo la namba 10.
Okay. Yeah.
Then kwenye winga nyingine atamaliza Elie Mpanzu Kibisawala. Na kwenye eneo la namba 9 Christian Leonel Ateba anamaliza eneo la juu. Kwa hiyo hiko ndicho kikosi ambacho naona kocha Fadlu anaweza akaingia nacho kwenye mchezo wa leo ambao pia ulimpa matokeo kule visiwani Zanzibar, ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya hawa hawa Azam FC.
Sawa, baada ya kutazama mchezo huu tunapongezana tu kwa kuhakikisha kwamba tunarejea nyumbani tukiwa salama salimini. Mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani? Sisi tumemaliza uchambuzi, lakini dakika 90 zenyewe zitakuja na majibu ya kukata na shoka kweli kweli. Jina langu naitwa Cisco Kata Lambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, amezungumza mengi na mazuri na umepata pia kusikia kikosi kuelekea kwenye huo mchezo, lakini nyuma ya kamera yuko Kanzare Master Shibobo Mashine. Mimi sina la ziada, itoshe kusema waila lika maasalam.